أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الرضي الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على خير خلقه وأفضل بريته محمد صلوات الله عليه وعلى أهله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي ويا ابن مولاي، أيها المقتول بأرض كربلاء يا حسين بن علي، وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Siku ni 40 baada ya kuuawa kinyama kwa al-Imam Hussein na familia yake. Ama kwa kweli, kama alivyoashiria shekhe, wanazuoni wa tarikh wanatuambia mtu wa kwanza aliyefika katika viwanja hivi baada ya matukio haya ni sahaba wa Bwana Mtume Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Naye alikuwa ameshapatiwa utabiri mwingi na Bwana Mtume salawatullahi alayhi wa alihi wasallam na mambo mengi ambayo yatakuja kutokea. Basi aliposikia siku ya 10 ya kwamba ameuawa al-Imam Hussein, alitoka na kufunga safari moja kwa moja kuelekea mji wa Karbala. Lakini ndugu zangu, zama zile hakuwa na simu, hakuwa na televisheni ama televisheni. Watu wa mji wa Madina kwa umbali ule waliokuwa walijuaje mjukuu wa Bwana Mtume al-Imam Hussein na familia yake wamekwisha kuuawa? Siku ni ya 10 katika mwezi wa Muharram katika mji wa Madina, mara anasikika Ummu Salama ni mwenye kupiga makelele na kulia. Ummu Salama, mama ya waumini, mke wa Bwana Mtume, anaonekana ametoka ameshika chupa mikononi mwake. Chupa yenyewe kawaida ilikuwa ina mchanga, lakini hii leo mchanga umegeuka umekuwa ni damu. Ndugu zangu, Ummu Salama, mchanga ule umegeuka umekuwa damu. Anatoka nje akilia, anakutana na nani? Anakutana na Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas pia anatoka akilia, watu wanauliza kunani Abdullah ibn Abbas? Anasema, jamanini, niwaelezeni niliyoyaona katika ndoto yangu. Kunao wanaosema kwamba Abdullah ibn Abbas umri wake ulikuwa umeshakwenda, alikuwa ameshapigwa na upofu kipindi kile, lakini baadhi wanasema ya kwamba ni kwa huzuni ya Imam Hussein na yale aliyoona Ibn Abbas yaliyomfanya kulia mpaka akawa kipofu. Aliona nini ndugu zangu? Alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad anamuona hali ya kwamba ana mavumbi, ana mchanga, analia akizunguka katika kiwanja. Anamwambia, ya Rasulullah, kuna nini? Mbona uko katika hali hii? Sijazoea kukuona uko katika hali hii, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mbora wa viumbe, mbona uko katika hali hii? Anamuona ana chupa mikononi mwake akitafuta maji, anamuuliza Ibn Abbas, je, unajua wamefanyaje umma wangu kumfanyia mjukuu wangu? Je, Ibn Abbas, unazo habari za alivyofanyiwa al-Imam Hussein?
Viumbe. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko katika hali hii, anaonekana na mavumbi, amechoka. Mtume wa Mwenyezi Mungu amebeba kopo mikononi mwake, anatafuta maji. Maji haya ampe nani jamani? Maji haya anakwenda kumpa nani? Maji haya anapenda kuwapa watu waliokwisha kukata kichwa, watakunywa vipi maji haya? Watu hawa wamekwisha kukata kichwa. Anamwambia Ibn Abbas, je, unajua umma wangu wamemfanyaje mjukuu wangu? Je, una habari? Ibn Abbas anatoka akilia, Ummu Salama analia mpaka anazimia. Ndipo Jabir ibn Abdullah al-Ansari anapata habari ya kwamba yale ambayo tulikuwa tumeahidiwa na Bwana Mtume yamekwisha kutokea. Anafunga safari, anakwenda Karbala, anafika siku ya 40, siku kama ya leo, anakwenda kumzuru Sayyid wa Sayyiduna wa Maulana al-Imam Hussein. Lakini ndugu zangu, wanapofika katika viwanja vya Karbala, je, anakutana na kina nani katika viwanja hivi? Inakuwa ni siku ya 40. Familia ya Bwana Mtume ambayo ilikuwa imekwisha kutekwa na kupelekwa Sham, mji wa Sham, present day Syria, inakuwa ni yenye kurudi. Wanarudi kufanya nini ndugu zangu? Ni kwa nini wapitie Karbala? Mbona wasiende moja kwa moja Madina, kipindi ambapo tunaambiwa miili ilikuwa imeshazikwa? Unajua kinachowarudisha Karbala? Kinachowarudisha Karbala ni vichwa vya mashahidi, ni vichwa vya al-Imam Hussein, al-Abbas, Ali al-Akbar na wengineo waliouawa na wakakatwa vichwa vyao vikachukuliwa kama zawadi kupelekewa Yazid. Makabila yalikuwepo katika uwanja wa Karbala waligawanya vichwa vya hawa watu watukufu kwenda kufanyaje? Kwenda kujitetea kwa Yazid na Ibn Ziyad ya kwamba shuhudia ya kwamba hii ndo zawadi tuliokuletea. Na huu ndo ulikuwa mtindo wa maadui wa Mwenyezi Mungu. Tarikhi inatuambia watu wawili waliwahi kuliliwa na mbingu na ardhi, Yahya ibn Zakaria na al-Imam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alayhim assalam. Ni kwa nini Yahya huyu mtume wa Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kuliliwa na mbingu na ardhi? Ni kwa kuwa huyu hapa Nabii Yahya alipokemea uchafu uliokuwa ukifanywa na mfalme. Hii leo kuna kundi linatuambia ni haramu kutoka kutetea haki, ni haramu kutoka kutetea kufanya dhulma. Wajiangalie wako katika kundi lipi? Maanake ni sira ya mitume na sira ya waja wema ya kwamba popote wanapoiona dhulma inavyofanyika kama nchi ya Palestina hutoka na wakasema haihata minna dhilla, mbali sana sisi na udhalilifu. Nabii Yahya anamwambia mfalme ya kwamba unachokifanya hakifai, haufai kumuoa binti huyu, kisheria haijuzu, ni mahram yako. Yule msichana anasikia na kukasirika na kufanya vitimbi, anamwambia vipi mfalme, utanioa tu na mahari yangu sitaki chochote mimi, mahari yangu nataka kichwa cha huyu kijana huyu Yahya bin Zakaria, kikatwe kichwa chake niletewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kusema haki anakatwa kichwa chake, anapelekewa yule nani, yule msichana kama mahari yake. Mbingu zinalia na ardhi pia.
Inalia. Naam, wamerudi Karbala kwa kuwa wana vichwa vya wapenzi wao, wana vichwa vya familia ya Bwana Mtume. Hivi ni vichwa ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akivibusu, kichwa cha al-Imam Hussein. Al-Imam Hussein kipindi ni mdogo, wameketi Bwana Mtume na al-Imam Ali, al-Imam Hussein anaingia. Mtume anamwambia al-Imam Ali, hebu mpakate mtoto huyu. Anakuwa ni mwenye kumpakata. Mtume anamchukua na kumbusu kwenye shingo kwa mara zisizohesabika, mpaka anamuuliza, ni kwa nini unambusu kijana huyu mara nyingi katika sehemu hii? Mbora wa viumbe, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, nabusu sehemu hii kwa kuwa nabusu sehemu hii kwa kuwa ndiyo sehemu ambayo adui ya Mwenyezi Mungu atachukua upanga na kuukata kichwa chako. Bwana Mtume analia. Jamanini, kama sisi ni wapenzi wa Bwana Mtume, ni kwa nini hatulii mpaka sasa kwa jambo ambalo lilimliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Jabir ibn Abdullah al-Ansari anaingia katika uwanja wa Karbala,
naye
familia ya al-Imam Hussein
wakiongozwa na al-Imam Ali Zainul Abidin
wanaingia katika viwanja hivi, wameleta vichwa waje kuvizika. Yule shairi maarufu anasemaje? Jabir ya Jabir ma darait Karbala sar. Al-Imam Zainul Abidin anamwambia Jabir, ewe Jabir, hujui yaliyofanyika katika viwanja hivi, una habari yaliyofanyika katika viwanja hivi, una habari ya tutokako kulitokea nini? Ndugu zanguni, katika ulimwengu wa sasa hivi tunavyoona yanayotokea katika nchi ya Palestina, wanavyodhulumiwa watu, watu zaidi ya 40,000 wameuawa, wengi wao wakiwa ni watoto na kina mama. Lakini ulimwengu umefanya nini? Ulimwengu unaosema sisi ndio tunaotetea haki za binadamu, kwa ibara nyingine in quotes, tunatetea haki za mashoga, lakini binadamu kama binadamu anapouawa mtoto, si mtoto mmoja, si watoto wawili, si watoto elfu, watoto zaidi ya 20,000 wanakuwa ni wenye kuuawa ulimwenguni. Dunia inafanya nini? Unajua wenye kutetea haki za binadamu wanafanyaje? Wanazidisha silaha, uktuluhum jamia famadha baad, waueni wote, watafanyaje hawa? Ni aibu leo sisi kama Waislamu tumeketi, na sisi ni madhaifu. Kuna nchi ambazo ilipokuwa tatizo lao
ni Muislamu mwenzao, Mwarabu
mwenzao,
Myamani,
walipoona ya kwamba
Yaman ni tatizo, walifanyaje?
Waliungana nchi zaidi ya 7, wakaja na ndege zao
na kila kitu, wakawaua Wayamani wangapi?
Mefuatilia ni Wayemeni wangapi waliuawa? Na nchi hizi ambazo zilisema sisi ni nchi za Kiislamu, nchi ambazo sisi leo tukiketi tunaambiwa tuziheshimu, lakini ilipokuwa ni amri kuuawa ni Waislamu,
walitoka na wakawaua wote. Hali inasikitisha
sana. Lakini wanapouawa watoto wa Kiislamu, madha yafalun? Yatahaddathun, wanazungumza. Wanasema tunakemea. Ilipokuwa amri ni Bashar al-Assad wa Suria, walitoa fatawa wakasema ktuluhu innahu kafir, wakatoa pesa, wakatuma waasi, wakafanya kila kitu. Lakini inapokuwa amri ni Netanyahu, madha yafalun? Wanafanya nini watu hawa? Jabir ya Jabir, je, unaelewa ni Mambo yapi yametokea katika viwanja vya Karbala? Ni mambo mengi yametokea katika viwanja vya Karbala. Jabir, wacha nikuhadithie kisa kimoja kilichotokea katika kasri ya Karbala nikimaliza. Kasri ya Yazid bin Muawiya katika mji wa Sham. Hii inanikumbusha picha moja nimeiona juzi. Kuna baba amemshika mtoto wake hana kichwa katika viwanja vya Palestina. Hii leo sisi tunasema tunaona mpaka tunachoka, tunasema wacha tukapumzike, siwezi tena kuvumilia. Nayo yaona siwezi tena kuvumilia yanayotokea Palestina, wacha nikapumzike. Ndugu zangu, familia ya Bwana Mtume haikuwa na kupumzika. Wale walioko Gaza hawana kupumzika, sisi tunapumzika, wale hawapumziki. Siku zaidi ya 300 wanashambuliwa, hakuna kupumzika, sisi tunapumzika. Tumechoshwa na kuona tu, nasema hali yangu imekuwa mbaya,
Siwezi tena kuona, lakini
wao wanayaishi. Familia ya al-Imam Hussein walijizatiti watoto wasijue yale ambayo yametokea, ya kwamba watu wao wamefanyika vipi. Lakini kama ada wamefika Sham. Ruqayya, kawaida ya watoto wa kike na baba zao, wale ambao wana watoto wa kike wanajua, mimi na mtoto wa kike kila siku nikiwa mbali na yeye lazima nipigie simu, lazima ajue baba yuko wapi. Wale ambao wana watoto wa kike mnajua hali ilivyo kati ya baba na mtoto wa kike. Watoto wa kiume ndio tunawapenda, lakini hali kati yetu na watoto wa kike huwa inazidi kidogo. Baba ako tayari mtoto wake wa kiume akipigwa kule nje aseme jitetee, wewe ni mwanaume, lakini mtoto wa kike akiguswa anatoka, anakwenda kupigana yeye. Hii ndo mapenzi yalivyo kati ya mtoto wa kike na baba, kawaida ndo binadamu. Ruqayya ana masiku sasa hajamuona baba yake. Wametoka katika viwanja vya Karbala, wameshauawa, wamekusanywa vichwa vyao hivi vimepelekwa mpaka Sham. Basi Ruqayya anaona kwenye ndoto, anapata tabu. Akiamka akigutuka usiku, anamuuliza shangazi yake Zainab, Zainab, mimi na siku kadhaa sijamuona babangu, hali yangu si hali, natamani lau nimuone baba yangu, lakini baba yake yuko wapi? Baba yake ndio yule aliyouawa Karbala, ndio yule kichwa chake kilichokatwa na watu wamekibeba kichwa hiki kwenye mkuki, wamekwenda nacho mpaka Sham. Shangazi yake alipoambiwa na mtoto huyo kwamba mimi nataka kumuona baba yangu, hakuweza kuvumilia tena. Leo tu familia zetu zikifa, mtoto akwambie mimi nataka kumuona baba yangu aliyefariki hivi juzi, tujiweza. Basi wanawake wa Ali Muhammad unalia. Anayesikia kelele hizo ni nani? Ni Yazid bin Muawiya alayhi alhawiya almal'un al-la'in ibn al-la'in. Anasemaje? Anasema kuna nini kule? Anaambiwa kule kuna mtoto wa Imam Hussein anayelia, anataka kumuona baba yake.
Anasema kwani kuna tabu?
Jamanini, kuna tabu. Anaamrisha wale maaskari, chukueni kichwa cha Imam Hussein, pelekeni, mpelekeni muone baba yake. Ruqayya, hivi ndio Waislamu wanauliza leo kunatokea nini Gaza? Wanasema wapelekeni picha waone, tunawaua hapa, wanafanya nini? Ruqayya anapelekewa kichwa cha baba yake, mtoto wa miaka 4 jamanini, kichwa kilichokatwa cha baba yake, mtoto wa miaka 4. Jamani, mnajua mtoto wa miaka 4 tunazungumzia nani? Huyo anapelekewa kichwa cha baba yake. Ya Aba Abdillah, ya Hussein, inna tawajjahna wastashfa'na bika ila Allah وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله شفعتنا عند الله. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين.
Ajarakumullah.
Labbaik.